Wakati rapper Jay-Z kwa mara ya pili anayefungua akaunti yake ya Instagram official na kuwa verified na pia kufikisha wafuasi milioni 2 ndani ya masaa 24, mkewe Beyonce ambaye alikuwa na idadi ya wafuasi milioni 216 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, huyu ni miongoni mwa wale mastaa wa kike ambao wana idadi kubwa sana ya wafuasi na hajamfollow mtu yoyote, lakini kwa mara ya kwanza mara baada ya mumewe kufungua akaunti yake ya Instagram akaamua kumfollow na kuweka historia, yani rapper Jay-Z kwa mtu wa kwanza kufuatwa na mkewe Beyonce. So ikawa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Beyonce unakuta idadi ya wafuasi ni milioni 216 na mtu ambaye amemfollow ni mtu mmoja tu ambaye ni mumewe Jay-Z. Sasa kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram kumsearch Jay-Z utakutana kwamba akaunti yake haipo, yani tayari amekwisha kuifuta, na alifanya hivyo kwa lengo moja tu, yani kuja kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram kuweza kuipromote filamu yake ambayo ameproduce inaitwa The Harder They Fall, na mara baada ya hapo ndani ya muda mfupi tu, ndani ya masaa 24 ilikuwa tayari na wafuasi milioni 2.1 na akaamua kuifuta. Hili lilijowashangaza watu wengi sana kumwona rapper Jay-Z akifanya hivi, kwani mwaka 2015 alifungua akaunti ya Instagram official na kutoa tribute kwa Michael Jackson, na hata masaa 10 ya kuzidi akaamua kuifuta. So hii ni kwa mara ya pili anafanya hivi, kufungua akaunti ndani ya muda mfupi lakini pia kuifuta. Sasa kama ambavyo nilikuwa nimekwambia kwenye ukurasa wa Instagram wa Beyonce alikuwa na wafuasi milioni 216, lakini mara baada ya mumewe kujiunga na yeye kumfuata, wafuasi wake wakawa wameongezeka kutoka milioni 216 mpaka kufika milioni 217. And now mara baada ya Jay-Z kuifuta akaunti yake ya Instagram, Beyonce pia ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuta tu idadi ya wafuasi ni milioni 217, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anamfollow tena. Kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo, Jay-Z way back aliwahi kukiri kwamba hawezi kutumia mitandao ya kijamii kwani anahisi ata lose focus kwenye mambo mengine ambayo ni ya muhimu zaidi. Hii hapa ni SNS, Manager Man.